Nimeona mna vipaumbele kadha ambavyo mmeviainisha kama taasisi kwa ajili ya kumlenga huyu mtoto wa kike. Mmeweka masuala ya afya ya uzazi kwamba ni jambo la muhimu, akajua, akajitambua. Mkaweka swala la huduma za lishe, mmeangalia masuala ya kushirikishwa katika kufanya maamuzi, kwa maana pengine anaweza kuandaliwa kama kwa kiongozi, maanake anaposhirikishwa ndipo anapoingia kwenye mifumo taratibu taratibu. Lakini ziko changamoto kadha ambazo zinamkuta mtoto huyu wa kike. Mmeona kuna kila sababu ya kuzizungumza hizi wazi wazi kwa ajili ya pengine kuiamsha, maanake kama taasisi sio ya kiserikali mnaiamsha serikali kuona kwamba kuna hili likiangaliwa linaweza likasaidia watoto wengi wa kike. Tunapokwenda kuiadhimisha hii siku, mambo gani mmeona ni muhimu kuiendelea kuigusagusa serikali ili ione umuhimu wa kuweza kuyafanyia mchakato hayo mambo kwa ajili ya mtoto wa kike?
Yeah. So mambo yetu yote yanajikita katika vipaumbele vya ambavyo tumejiwekea au malengo makuu ya shirika ambayo tumeyaweka, na masuala mazima niliyokuambia. Kwa mfano nimesema swala la kuhakikisha kwamba mtoto anaishi ni masuala ya afya, hayo tunajikita katika masuala ya afya, lakini pia kuhakikisha kwamba mtoto anapata elimu, anajifunza. Kwa hivyo tunajua kabisa kwamba mtoto wa kike kwenye familia nyingi bado kuna zile tamaduni kwamba mtoto wa kike usimtangulize. Ni watu wachache ambao tunaona kwamba wana prioritize, wanawapa kipaumbele watoto wa kike, lakini bado kuna jamii ambazo mtoto wa kike hapewi kipaumbele kwenye kupata elimu. Yaani mtu anaweza akachagua wa kiume akampeleka zaidi, wa kike Akamwacha kwa sababu anaona kama labda baadaye atakwenda kujenga familia nyingine, kitu kama hicho.
Shule, mtoto wa kike akabaki.
Lakini sisi tunahamasisha kwamba watoto wote wanatakiwa kupata elimu. Ni haki ya mtoto kupata elimu, na hasa mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike ana changamoto kubwa. Kwa nini? Asipokuwa shuleni kwa muda wa kutosha, ni rahisi sana kupitia changamoto, kwa mfano ya mimba kabla ya wakati, kupitia changamoto ya ndoa za utotoni, hizo changamoto.
Ya ndoa za utotoni.
Lakini tumeona kabisa kwamba it's proven, yani tafiti inaonyesha kwamba mtoto akikaa shuleni kwa miaka mingi atachelea kupata mimba, atachelea kuolewa, kwa hiyo ataweza kufikia malengo yake kwa wakati.
Naam.